Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa hema la maombi wenye tuko nao katika nyumba. Amen. Kwa majina naitwa Angel Prophet Samuel the Second, na ninashukuru sana kwa sababu pia kuna wenye wanatutazama katika mitandao, mtandao wa Angel Prophet Samuel the Second YouTube, wenye wanazidi kupata kazi hii ya Mungu ambayo ni kazi ya kubariki wateule wa Mungu ambao wanaliaminingi neno la Mungu linapokuja katika maisha yao. Ninashukuru sana kwa sababu kuna wenye wanazidi kubarikiwa na kuna wenye watazidi kubarikiwa na kuna wenye watazidi kuinuliwa. Angel Prophet Samuel the Second alitumwa duniani kukuja kukubariki wewe mwenye unaaminiki neno la Mungu. Ninapokunenea baraka, ukiamini neno ambalo limewekwa ndani yangu kwamba nimeitwa kwa ajili yako ama nimeletwa kwa ajili yako ama malaika Mikaeli na malaika ambaye yuko ndani yangu kwamba ametumwa kwa ajili yako kutangaziwa maisha ya baraka, ukiamini itakutendekea. Amen. Lakini kama hautaamini, kama ilivyo kawaida katika maandiko, watu wengi watumishi walitumwa wakapewa ujumbe, wengine wakakataa, wengine wakakubali. Na hata Yesu alipotumwa na waambianga, wengine walimkataa, lakini kuna wenye walimkubali kama sisi tulimkubali, na tunazidi kusema yeye ndiyo mfalme wa wafalme, na kwamba yeye ndiyo hata baada ya maisha hii yeye atakuja kumaliza kazi ambayo inafaa imalize ya kuwainua ama kuwachukua watu na kuwapeleka mahali walipofaa, kwamba alikuja kuwaokoa walimwengu wote. Bwana asifiwe. Sababu ambayo imefanya nisimame hapa, kitu cha kwanza tu ni kuwanenea neno la Mungu na kuambia Mungu wetu ndio mwenye kila kitu ambacho unatamaningi. Wewe mwenye uko hapa nyumbani leo, tuko by the way, katika nyumba ya Angel Prophet Samuel the Second. Nimekuwa nikiambia watu kwamba wakati ninapotumwa nikuje nikubariki, ni mimi nilibarikiwa, na ilikuwa ni mission kwamba Mungu aliniambia nitakubariki kwa sababu umeitisha hiyo baraka, kwa sababu Mungu alitaka kunituma kwa watu wake nikiwa tu mtu wa kawaida. Na unajua Mungu anaweza nituma hata nikiwa tu wa kawaida kama sijabarikiwa, na nikikubariki ukubali ubarikiwe. Lakini mimi niliambia Mungu, mimi natamani nikuwe milionea. Wakati unaponiambia niambie watu wakuwe mamilionea, ninaomba mimi nifanye milionea. Na Mungu akaniambia ya, nitakufanyia, nitakupatia ukuwe milionea, lakini nikikupatia kila kitu ambacho natamaningi, nyumba na gari na kila kitu, isikuwe ni chanzo chako cha kurelax. Nataka bado uendelee kufanya kazi ambayo nimekutuma ya kubariki watu wangu na kuwaambia mimi ndio mwenye fedha na dhahabu, kwa sababu watu wamekuwa wakipotea wakisema kwamba ukibarikiwa sijui wewe ni wa shetani. Hakuna mahali penye maandiko inasema kwamba fedha ni za shetani. Maandiko inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Na ndio Mungu aliprufia kwamba amekubali kunipatia ile baraka nigawe kwa watu. Akanibariki sana. Mkitazama hii ni nyumba yangu na ni nyumba kubwa sana by the way. Leo hata nilialika watu wachache tu kwa sababu tulikuwa tumekuja kuombea Pastor Sarah ili arejee pale kanisani, ako na mgeni. Kuna katoto kalikuja kanaitwa Lucky Kitonga. Sasa tulisema tuje hapa na ndiposa nimefanyia ibada hii katika nyumba hii yangu. Ni nyumba ambayo kama ni watu nilialika tungejaa zaidi ya watu 100 wanaweza kaa ndani sitting room. I think mnaona ambao mko ndani, na ni nyumba mzuri ya kifahari ambayo nimekuwa nikiambia watu nyumba yangu ni ya kifahari sana. Na sijui mpiga video unaweza zungusha hata video kidogo. Unajua unaweza sema anatuambia lakini tujaiona. Unaweza zungusha tu, ichukue tu sitting room peke yake. Uone ni nyumba mzuri ambayo nikikwambia kuna Mungu amenituma nikubariki, hautakuwa unabahatisha. Kuna room mingi sana kwa hii nyumba ambapo siwezi taka kuonyesha kila pahali, lakini kote ni kurembo style hiyo. Hiyo ni sitting room ambaye inaweza beba watu zaidi ya 100 kama wameketi vizuri chini, hata kama tuko na kikao tunaweza toshea watu wengi zaidi. Kwa hivyo ninapokuambia kuna Mungu alininenea nikuje nikubariki, yumo ndani yangu na bado ni yeye anafanya kazi ndani yangu, na alinibariki na akaniambia, Angel Prophet Samuel, nimekutuma ubariki watu wangu watakaoamini neno lako ambalo nimeweka ndani yako, nitawabariki. Na mimi mission yangu tu ni kukunenea baraka wewe ukiamini. Kama hii ambayo unaona niko nayo hapa, unaweza dhania ni maridadi. Hii sio maridadi. Na nimewaambia mara mingi katika video zangu, hata ukitazama kuna hii kama yenye inaendelea inaitwa Mwanga Mkuu, ambayo ni video ambayo ukiitazama utaona makuu ya Mungu pale mwisho katika ile video. Malaika wa Mungu ili kuprove kwamba ako, tunapoingia katika maombi saa zingine anatokelezeka kwa mwangaza na akajionyesha kwa hii video ambayo iko katika YouTube inaitwa Mwanga Mkuu. Unaweza tazama tu, enda kwa YouTube, type Angel Prophet Samuel the Second, alafu uangalie video ambayo inajiita Mwangaza Mkuu. Sijui Mwangaza Mkuu ama ni Mwanga Mkuu, sawa.
Unaweza andika yenye utaona itakutokelezea, utaiona. Na hiyo yote Mungu alifanya ili mjue, ninaposema nimetumwa nikuje nikubariki. Watu wengine wanakuwa wagumu kusikia tu, wengine wanataka mpaka waone mambo ikitendeka. By the way, kama hamkujua sababu ambayo ilifanya Musa apatiwe miujiza katika wana wa Israeli, reason ya kwanza Musa kupatiwa miujiza kwa sababu Mungu alijua hawa watu mpaka wana wa Israeli wenyewe kuamini Mungu bila kuona jambo lolote ni jambo ngumu sana. Amen. That's why Musa, hata Musa alikuwa ameshangaa ataenda aje. Aliuliza Mungu, unaponituma katika hawa wana wa Israeli ama katika huu mfalme wa hawa mwenye ameteka watu wetu nyara, nitafanya aje ili ajue kwamba uko pamoja na mimi? Mungu kwa bahati nzuri akamuuliza tu, ni nini uko nacho katika mkono wako? Akasema niko na fimbo. Aliposema ako na fimbo, Mungu akamwambia burusha hiyo fimbo yako chini. Ile fimbo ikabadilika ikawa nyoka. Alipotufanya venye Mungu alimwambia, fimbo ikabadilika, kukahappen muujiza yani. Fimbo ambayo ilikuwa ni fimbo ya kuchunga. Musa alikuwa mchungaji. Na sijui kwa nini Mungu anatumia wachungaji sana sana wenye wanachungaga kondoo, kwa sababu hata Daudi alikuwa mchungaji. Hata mimi kuna saka siku nilikuwa ninachunga ng'ombe. Nakumbuka nakutanaga na watu wengine nilikuwa nachunga ng'ombe kwao. Wakiniona wanashangaa, huyu ni yule kijana tulikuwa tuna, yani hata wanaona ni kama ni kitu, yani ni kitu chenye huwezi weza kuelezea. Kwa sababu imagine kijana uliyekuwa umeandika wa kuchunga ng'ombe anatajirika kukuliko mara karibu 100. Yani ukiangalia maisha yake unashangaa, na huyu ni huyo kijana ama ni mimi nimeota? Lakini baada ya kukuangalia vizuri anakujua, maybe mnakutana mahali umembeba na gari yako, arudi asikie maisha yako venye iko. Maybe kuna watu wanampa fununu kumwambia wacha gari sasa, nyumba yenye anaishi inafanana 5 star hotel, nyumba yake binafsi, sio nyumba ya kukomboa. Mimi nilikataa by the way, wakati nilikuwa nakaa nyumba za kukomboa, sikuwahi ishi nyumba ya bei kali, niliishi nyumba simple, single room. Wakati niliishi double room, niliishi nyumba ya 5,000. Sikuwahi taka maisha ya kujisumbua. Mimi niliambia Mungu, mimi nataka unipee yangu, na alinipea. Musa sababu ya kupewa ile miujiza ilikuwa ndio watu wamwamini Mungu. Hata mwanga mkuu ambao ulitokelezea kwa hii video ya mwangaza mkuu haikutokelezea kwa sababu ya kitu kingine, ndio watu waamini kwamba nikisema I'm Angel Prophet Samuel the Second watajua kweli. Wakiona ile video pale mwisho tulipoanza maombi, mwangaza mkubwa umewaka, wengine wataamini juu ya hiyo, kwa sababu ni vigumu watu waamini neno la Mungu. Watu wanakuwa vichwa ngumu sana. Musa alipopatiwa ile evidence ya muujiza, hapo ndipo alikubali kufanya kazi ya Mungu. Hata hii kupatiwa hii mali mingi, wakati nilipoambia Mungu, hebu angalia mimi ni wa kawaida na nataka kunituma watu niwaambie nataka kuwaombea mkuwe mamilionea, alafu wapate mimi ni wa kawaida, wengine wao hawataamini. Na unajua Mungu anaweza fanya. Mungu, ninaweza kuja kwako hata kama sina manyumba na magari, na nikuombee na mambo yako ibadilike. Si kuna mtumishi wa Mungu alikuwa mgonjwa, lakini mfalme akaenda kwake akamwambia nataka mutabirie kuhusu vita. Yule mtumishi ya kwanza alikuwa mgonjwa na akaambia yule mfalme aliyeenda kutafuta msaada kwake, alikuwa mfalme mwerevu, alikuwa anajua watumishi wa Mungu sio wa kawaida, wako na nguvu mingi sana. Akaambia mtumishi wa Mungu, ninataka kwenda vita, lakini nataka uniambie kama nitaenda kushinda zile vita. Mtumishi wa Mungu alimpea tu sheria tu moja, akamwambia fanya hivi, hebu chukua mishale yako, enda kwa dirisha hii nyumba yangu, hebu rusha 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 mishale, rusha mishale pale kwa ile dirisha. Yule mfalme akaenda akarusha mishale, lakini alirusha mara tatu. Akarudi kwa mtumishi wa Mungu akamwambia, mtumishi wa Mungu, nimefanya kama venye umeniamuru, nimetii na nimefanya venye umeniamuru. Lakini mtumishi wa Mungu akamuuliza, na umerusha mara ngapi? Akamwambia mara tatu. Mtumishi wa Mungu alikasirika, akamwambia, unajua namna gani umefanya makosa. Hapo ndipo inafanya tunawaambia kitu chenye unafanya fanya kwa bidii. Alirusha mara tatu. Mtumishi wa Mungu akamwambia, hiyo mara tatu yenye umerusha, kubali ama ukatae, hiyo ndio vita zenye utashinda peke yake. Baada ya hizo vita tatu utagongwa, utagongwa sana, utagongwa, utahangaishwa sana na hizi vita. Lakini kama ungerusha mishale mara mingi iwezekanavyo, kubali ama ukatae, vita zako ungezishinda mara mingi zaidi, kama mara sita ama mara saba, hivyo ndivyo ungeshinda. Lakini sasa utashinda kwa mara tatu tu. Hivyo ndivyo watumishi wa Mungu wanafanya kazi, na hizo ndizo nguvu zenye wanakuwa nazo. Nakubali ama ukatae, alipoenda vita alishinda tu vita tatu, hizo vita zingine zote akanyoroshwa na mambo ikawa mbaya sana. Na yule mtumishi wa Mungu bahati mbaya alikuwa mgonjwa, ilifika mahali yeye akaaga dunia na akaenda. Kwa hivyo hangerudi tena kule kushindwa venye atakuwa yeye.
Sasa hebu jiulize, miujiza aliweza kufanya lakini ni kwenda alikuwa anaenda. Kwa hivyo sio lazima, sio garantii kwamba ati lazima Mungu atume mtumishi wa Mungu mwenye ako na mali mingi ndio uamini. No, kama mimi niliongea na Mungu mimi privately peke yangu, nikamwambia Mungu ni sawa, unataka kunituma nibariki hawa watu, lakini nataka tu, naomba tu, nikamwomba tu with a humble way. Unajua kuna jinsi ya kuomba Mungu kumwambia, sio kukulazimisha, lakini nakuomba hebu nifanye milionea kwanza, alafu ninapoenda kuambia watu watakuwa mamilionea, nikiwatabiria mambo ya umilionea watakuwa hivyo. Mungu akanibariki na akaanza kufanya mambo yangu ikafunguka sana kwa njia ya ajabu sana. Kwa hivyo wewe, ninataka nikwambie kwamba kuna roho wa baraka ambaye yuko ndani yangu ambao ukimwamini nitakubariki. Hii kamba ni ya kufunga mapepo. Hii kamba ambayo unaiona ni ya kufunga mapepo. Mungu aliniamuru kwamba nitakuwa nikifunga kwa mara tatu. Nikifunga kwa mara tatu, mapepo zote za umasikini zenye zilikuwa zinakufuata, kama utakuwa umeamini madhabahu ambayo imepandwa ndani yangu na Mungu, kubali au ukatae, zile mapepo zako za umasikini zitakuwa zimefungwa. Hiyo ina maana jambo lenye unafanyanga utapata, pengine biashara tu yenye ulikuwa unafanya utapata imefunguka mara dufu, ushangae, he, kwani kunaendaje? Kwani kunaendaje? Unaweza pata hata pengine sio lazima uchenji kazi, unaweza pata hiyo hiyo yenye unafanyaga. Upate kazi yako imefunguka, mapato yako ikue. Kama ulikuwa unapata 500 upate umeanza kupata 10,000 per day. Within mwaka moja, miaka mbili umekuwa milionea. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi, Mungu wangu, na hivyo ndivyo alinifanyia na akanieleza, watakao amini neno ambalo nimeweka ndani yako, hivyo ndivyo nitawatendea. Kama venye nimekutendea nikakubadilishia maisha within no time, maisha yako ikabadilika, hivyo ndivyo nitawatendea. Kwa hivyo ninapokunenea, wacha kuniona tu. Kama unanijua, maybe hata video hii, unajua sasa hivi video inaenda katika mtandao, kuna mtu ataniona, lakini sasa siku hizi watu wameogopa Mungu wangu, kwa sababu wanaonijua wanasema Samuel tunamjua, Samuel tunamjua kwa maisha ya kawaida, na ni ukweli ni mtumishi wa Mungu kwa sababu amekuwa akimtumikia Mungu, na hakika kuna kitu kiko ndani yake kisicho cha kawaida. Walio hata kana mimi nikiwaambia kitu wanaitiingi sana, kwa sababu najua huyu jamaa ako na Mungu na Mungu wake sio wa kawaida, ni Mungu ambaye anatenda mambo makubwa sana, mambo zaidi ya mawazo ya mwanadamu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninataka tu ninapokunenea baraka, wewe ambao uko mbali, yuko hapa, ambao uko karibu hapa, mimi nataka mpaka mwenye uko karibu, hata kama kuna watu wawili ama watatu. Unajua kila kitu ya ajabu kama wewe ukiwa wawili ama watatu uamini neno la Mungu. Unajua Mungu sio lazima abariki watu wengi ndio ajue amefanya kazi. Hata kuokoa sio lazima aokoe watu wengi ndio ajue amefanya kazi. Kama wakati wa Nuhu waliokoa Nuhu peke yake na watu wengine saba ambao walikuwa wa ile familia, walipoamua kumaliza dunia na maji. Sijui kama unakumbuka hiyo historia ya Bible ama hiyo maneno ya Bible. Aliokoa tu Nuhu na hiyo watu ambao walikamilisha chenye waliambiwa na Mungu. Wale watu wengine wote dunia mzima waliosema hii mvua hata ikinyesha tutapanda kwa miti. Miti ilifunikwa na maji, milima ikafunikwa na maji, ghorofa kama kulikuwa na ghorofa zikafunikwa na maji. Kwa hivyo ikawa hakuna kujinasua. Waliotii peke yao ndio waliokolewa. Hata hivyo hivyo ndivyo hata mimi Angel Prophet Samuel the Second itafanyika. Ukiamini neno ambalo limewekwa ndani yangu utaokolewa. Usipoamini useme hapana, hiyo ni sakarakasi. Ni sawa, utakaa hivyo hivyo tu. Uzuri hakuna kitu utabadilisha. Hautanibadilisha mimi Angel Prophet. Mimi nitaishi nikiwa hivyo na nitaendelea kuhubiri injili kila mahali penye Mungu ataniwezesha. Nitakuja mpaka huko kwenu. Pengine tutakutana naye kwa kiwanja ambayo iko na watu maelfu. Pengine nilikuhubiria kwa video ukaamini ama ukakosa kuamini. Pengine nikuja kwa kiwanja watu wakiwa maelfu, wengine waamini, wengine wakose kuamini. Na watakaoamini watabadilishiwa maisha. Amen. Praise the Lord. Nataka nisikie amen. Kwani hamu yuko? Amen. Ama njaa imekuja niambie watu wawashughulikie. Unajua niliita watu wachache, nilisema leo ni watu wachache tu. Sikutaka tujae sana. Siku yenye itafika ya kuita watu wengi nitawaita. Mimi najua watajaa hapa. Unajua nikiitana watajaa hapa. Unajua sherehe watu wakosaki kukuja. My notice hivyo. Mazishi unaweza pata ina watu wengi, lakini sherehe ukisema uko na sherehe watakuja watajaa hapa. Na kwa hivyo siku moja nitakuita hata wewe mwenye uko hapo, pengine unaweza sema unaweza taka kuingia kwa nyumba ya Angel Prophet Samuel the Second, na nimekuonyesha ndio usisemange pengine unaambiwa, unaona mahali kuzuri, mahali penye ukiwa ndani hata usikii kutoka, unasikia tu kae ndani tu upumzike. Unaweza kama wewe ni mvivu unaweza kosa hata kwenda kazi, uishigi ndani. Huyo ndio Mungu wangu ambaye yuko ndani yangu. Na siku ya leo kabla tujaingia katika kumwombea Pastor Sarah ili arejee pale kanisani. Kanisa letu liko pale katika ghorofa linaitwa Angel Prophet, inaitwa The White Rock. The White Rock 2023. Leo mimi sijaweza kuwa pale, leo niko hapa nyumbani ambapo ni sawa tu, siku nyingine nitakuita wakati nitakuwa niko ready kukuita. Nitakapoona nitachagua. Nilikuwa nimesema hata ninachagua watu wa kanisa peke yao, wachache tu wenye wako hapo, nikawachagua wale viongozi nikamwambia wakuje ili tuombee ama tukaribishe Pastor Sarah arejee katika kanisa ili amtumikie Mungu. Lakini siku ya kuita watu sherehe itafika, nitatangaza. Siku ya sherehe nitaita watu ili wenye hawaaminiki bila kuona na kuguza wakuje waone Angel Prophet kama ni kweli penye tuliona kwa video ama penye tuliosikia kama ni hivyo ama sio hivyo, nitakuja kumkaribisha, lakini nataka tuamini neno la Mungu ambalo limewekwa ndani yangu. Kama hii nitakapoifunga mara tatu, kitu ya kwanza naambiaga watu, mtu mwenye anaweza fungua anaweza kuwa kwa hatari, kwa sababu hii kama ukiifungua na ilikuwa imefungwa na angel, inamaanisha laana za umasikini zenye zilikuwa zimefungwa kupitia hii kamba, wewe ndio utakuwa umezibeba wewe mwenye umefungua, haitarudia mwenye alikuwa imetoka kwake. Unajua utajiri na umasikini uko katika hii anga. Sasa ninapofunga imefungika ya huyo mwenye aliamini. Utakapofungua inakufuata, lakini na mimi nasemaga hii kama na iwekaga safe, na jaribu sana iweke mbali zaidi penye mtu yeyote wala mtoto wala nani asipatane nayo, kwa sababu italeta shida. Amen. Na sasa wewe ambao uko hapo, najua kuna mtu mmoja ama wawili ambao wameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Nitakuomba, ninapoomba ombi hili la kufunga mapepo, ukiwa mahali popote penye uko, hata kama ni kwa simu yako, utainua tu mkono yako hivi juu, niombe nifunge hizo mapepo za umasikini, kwa sababu mimi mishoni yangu ya kwanza sio kufanya mambo mengi, lakini nataka nikuambie kitu moja. Umasikini unakuwa na mambo mengi sana. Ninapokemea umasikini katika maisha yako, Mungu hawezi kubali kwamba wewe ukuwe tajiri. Nikuombee roho ya utajiri ingie ndani yako, alafu ndani wewe ndio mgonjwa saa yote, kwa sababu baraka za Mungu, maandiko inasema kwamba hazinaga kilio. Amen. Baraka za Mungu hazinaga nini? Hazinaga kilio. Hiyo ina maana nikikubariki mpaka magonjwa, acha kushinda kusema kwa nini hatuambiani atuombee tupone. Ni sawa, wewe kama unataka kupona kuja na ama amini neno la kupona, la kupona. Niandikie ujumbe kama ni video unatazama, uniandikie nikugonjeka wewe mmoja, nitakuombea basi baraka magonjwa itoke. Lakini pia pokea baraka, kwa sababu pengine unaweza pata fedha na upone, sio maajabu, ukuwe milionea na upone na ukose kugonjeka. Unajua watu wananiana ati sasa, ukiona kuna watu wanasemaga ukiona huyo ni nini ako na tumbo kubwa hivyo ama ako na gari kubwa, hawa wanakuwa wagonjwa. Wewe umewahi jua ni wagonjwa wapi? Eh? Ni wagonjwa wapi? Ulishindana ukisema hivyo, utajiri utakuwa umeifukuza kuifukuza. Mtu mgonjwa atanaonyeshwa na nini? Mtu kama ni mgonjwa ni kukonda na kondanga, uliza daktari. Eh? Kunaona peke yake yenye ninajua ni ugonjwa ni ile elephantiasis. Eh? Hiyo ndio kunaona peke yake ya ugonjwa. Lakini usiseme kama mimi venye naona niko na afya siku hizi. Unajua mimi siku hizi naona ni kama nimeanza kunona hata mimi. Sasa usianze kusema angalia hao watu wenye wanakuwa na hii magari na manyumba mzuri wanakuwa wagonjwa. Mimi sio mgonjwa, kuja atapima. Kama yeye daktari kuja nipime. Nimeanza kunaona hata siku hizi tumbo naona inaanza kutoka. Hii ni baraka ya Mungu, kwa sababu wakati umebarikiwa hautakosa kukula kanyama, hautakosa kukula vizuri. Lazima ukule vizuri Bwana. Amen. Kwa hivyo ninapokuombea baraka na kuombea baraka ambazo hazitakuwa na kilio. Sitaki nikuombee baraka zikufuate, alafu baraka zenyewe zikuwe na magonjwa mingi upatage mamilioni zako unatumia kwa kujitibu. No. Mimi nataka nikuombee baraka kama za Angel Prophet Samuel the Second ambazo hazina magonjwa, hazina kuhangaika. Mimi nakula kila kitu, nakula sukari, nakula nyama, nakula yani kila kitu yenye iko hii dunia, isipokuwa reli peke yake ndio mimi sikulagi kwa sababu ni ngumu. Kama reli ingekuwa inakulika, unajua reli inasikiaga ni chuma ya bei kali sana. Reli, si unajua reli yenye gari moshi inapitiaga. Nasikiaga ni ya bei kali sana, lakini shida yake huwezi weza kutafuna. Kama ingekuwa inafutafunika, Angel angekuwa anakula mpaka reli, lakini shida haikuliki. Lakini vitu vingine zote mimi nakula. Kwa hivyo nitakuombea baraka zisizokuwa na kilio. Amen. Situinuke juu kwanza tuombee watu, kwa sababu unajua hata pengine wenye wako kwa mtandao video inaweza kuwa iko karibu katika. Tuko dakika ngapi? 19. 19 ziko sawa. Tunaweza ombea wateule wa Mungu ambao wataamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Kwa sababu mimi nawaambia mara mingi sio kuhubiri na kujaga kuhubiri. Kuhubiriwa mlihubiriwa mpaka mkachoka. Mimi nimekuja kukutangazia baraka peke yake. Amen. Lakini tunaona nimetaja taja neno la Mungu ili ujue na kazi ya Mungu venye inaendanga. That's why nimetaja neno la Mungu ndio usiseme alikuja lakini hakuna neno hata moja la Mungu alilo Alinena, alihubiri baraka peke yake. Mimi ni kweli ni baraka peke yake nakuletea, lakini neno la Mungu ndilo linatia maneno yangu ya kukubariki, ndilo linatia hiyo maneno ama maneno yale ambayo yako katika maandiko ndiyo yanatia maneno ambayo yamewekwa ndani yangu na Mungu ya baraka nguvu. Amen. Amen. Sasa nataka tuinuke juu. Si tuinuke juu tubariki watu na pia tupokee baraka ambao tuko hapa. Amen. Nataka tu tuinuke juu. Mahubiri mengine wataizidi kuiangalia katika channel ya Angel Prophet Samuel the Second. Na utazidi kubarikiwa zaidi, utazidi kuona nguvu za Mungu. Tumekuwa tukienda kuhubiri hadi nje. Leo nimebahatika kuhubiri katika nyumba, sijahubiri katika nyumba yangu tena nikiwa Angel Prophet. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya baraka pia, kwa sababu nimewakaribisha wageni ndani ya nyumba yangu, na pia wageni wanakuwa baraka. Ibrahimu aliwakaribisha wageni watatu pekee, walikuwa wawili ama watatu, wawili peke yake. Akawa kumbe alikaribisha malaika, na maandiko inatuambianga tujikaze kukaribisha wageni, kwa sababu siku zingine utakaribisha wageni, kukaribisha malaika bila kujua, watu wamekaribisha baraka. Ibrahimu baraka yake ilitokana na kukaribisha watu wenye hawajui, na akawapikia vizuri sana, wakakula wakafurahia. Baada ya kukula hakujua ni malaika, wakamnenea baraka ya kupata mtoto, wakamwambia siku kama hii ya leo mwakani tutakapokuja tutapata kuna mtoto mahali hapa. Sara kwa sababu alikuwa na wanadamu mwingi akacheka. Wale malaika wakasikia kitu hawajafurahia kidogo, wakauliza huyo ni nini anamchekesha? Kwa hivyo mama mchungage kuchekacheka ovyo ovyo. Karibu baraka ingeponyoka kwa sababu ya mama kucheka. Mama akacheka akauliza, malaika akauliza, huyu mama ni kwa nini anacheka bwana? Lakini madam akasema sijacheka, ni kama nilikuwa tu nakohoa. Kwa sababu alikuwa anamaanisha haiwezekani hiyo, kwa sababu miaka ilikuwa imeenda sana. Sasa hiyo kicheko malaika waliona ni kama ni ya madharau kidogo, lakini ilikuwa ni kwamba hakuwa anaamini. Kama yeye tu, hata angel anapokuombea unaweza pata kuna mtu mwenye hataki kuamini kwamba laana inaenda kufungwa kwa maisha yake ya umaskini, kwamba atakuwa milionea within no time, ama atajipata tu kwa muda mfupi ameweza kuinuliwa. Ukiamini hii maombi itakufuata. Mimi niliinuliwa kwa mwaka mmoja, mwaka mbili, nikawa nimebadilishiwa maisha kabisa. Na nilikuwa ninafanyaka kazi miaka nenda miaka rudi, lakini wakati tuliongea na Mungu, kumbe Mungu akaona mimi ni mtu mzuri, naweza fanya kazi hata nikibarikiwa. Unajua tena Mungu akijua akikubariki hutafanya kazi yake, anaweza kukuacha tu uendelee kukaa na hiyo maisha yako ndio umtumikie basi, kwa sababu kuna mtu akitajirika tu hivi anaanza vituko zake, shughuli ni zake, hana kazi ya Mungu tena. Hiyo inakuwa mbaya. Mimi niliambia Mungu, nikamwambia utakaponibariki usifanye nikusahau, wacha nikufanyie kazi na nibariki watu wako kama ulivyoniambia. Kwa hivyo kukaribisha wageni pia ni mzuri. Ibrahimu alipokea baraka kwa ajili ya kukaribisha wageni. Malaika walimhurumia yule mzee kwa sababu aliona yeye ndiye aliwakaribisha kwa moyo mzuri. Wakaona hata kama madam alicheka, hakuna haja wamnyang'anye ile baraka, wakawacha ile baraka ya mtoto kwa ile nyumba. Na kweli kabisa, baada ya mwaka kulitendeka miujiza, mtoto akapatikana, ama kwa mwaka huo kukapatikana sasa ile baraka ya mtoto. Na mwaka ulipoisha, ni kweli yule madam akapata mtoto kupitia wale malaika. Hata wewe ukinikaribisha kwa maisha yako katika ulimwengu huu wa kiroho, useme nimeamini neno la Angel Prophet Samuel the Second, na kama alikuwa mtu wa kawaida, na hata yeye pia aliinuliwa, na waliongea na Mungu kwamba atakapoinuliwa ataenda kubariki wateule. Sema huyo mteule ni mimi. Sema huyo mteule wa kubarikiwa na Angel Prophet ni mimi. Sema ni mimi, hata kama uko katika nyumbani ama kama uko katika mitandao, sema ni mimi. Kwa sababu ukisema ni mimi inamaanisha madhabahu hii umeipokea, umeiweka ndani yako. Amen. Namba yangu ya simu, kuna wenye wanasemaga tunataka sisi kutoa mpaka dhabihu kwa ajili tunataka kuconnect na hiyo madhabahu yako na hatuna mbinu za kukufikia. Namba yangu ni 0728 016 700, 0728 016 700. Hiyo ndio namba ya Angel Prophet Samuel the Second. Kama uko na dhabihu unataka pengine kutolea Mungu kwa ajili ya kazi hii, kwa sababu kazi hii inaenda mbali sana. Kazi hii tunaenda kuifanya dunia mzima. Kwa hivyo ukikuwa pati wa kuhubiri pamoja na mimi ama kueneza hii baraka pamoja na mimi, bado utabarikiwa. Kwa sababu pia wakati unapofanya jambo unafanyaga Mungu aone kweli kabisa umeamua kwamba dhabihu ambayo umetoa ama jambo ambalo umetenda ni ya kuonyesha umeconnect na Mungu kwamba Mungu aenende pamoja na wewe, kwa sababu pia watu ambao wanatoa dhabihu Mungu hakuna siku anawaaibishanga, lazima kutendeke kitu. Wale ambao wako hapa wanaweza toa dhabihu yao hapo katika mfuko huo wa Angel uko hapo mbele, unaweza toa tu dhabihu yenu na mtabarikiwa. Nataka turuke tu kwa sababu najua dakika zetu zinaelekea kuisha. Tumebakisha dakika ngapi?
Mwelekezi wangu ananiambia tumebakisha dakika 2. Nataka tuende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimekuja mbele zako siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya mamlaka ambayo umenipea ya kufunga mapepo ya umasikini. Na kwa sababu kuna mtu mmoja ama wawili wameamini neno lako, wengine wako hapa na pengine wengine wako mbali zaidi, wako katika simu zao ama katika TV zao wanatazama mahubiri haya na neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Ninafunga pepo zote ambazo zilikuwa zinafunga huu mteule ambao ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu la kubariki. Pepo za umasikini nazifunga kwa mara ya kwanza. Pepo za umasikini nazifunga kwa mara ya pili. Pepo za umasikini nazifunga kwa mara ya tatu. Hakuna pepo ya umasikini ambaye itatawala juu ya huyu mteule mwenye ameamini neno lako ambalo umeweka ndani yangu. Ni asante mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa kunipa mamlaka ya kuvunja, ya kufunga mapepo za umasikini kwa wateule ambao wataamini neno lako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba pia ninakushukuru. Amen and amen. Barikiwe sana. Mungu awapende, Mungu azidi kuwatendea. Naona kuna mwenye ametuma 1000. Oh my God. Huyu ni nani ametuma 1000? Irene from kutoka Saudi Arabia. Huyu dada Mungu ambariki sana. Amekuwa akitenda mambo ya ajabu. Mungu ambariki, na ninajua kuna kitu kinamtendekea kwa sababu alisema ameanza kuona impact ya Angel Prophet Samuel the Second. God bless you, my sister. Amen. Mungu awabariki sana. Najua bado tuko katika nini ama tumemalizia? Bado tuko ndani. Nitasema tu Mungu abariki huyo mwenye ako ng'ambo, hata kama yuko ng'ambo, hata kama uko wapi. Tuma dhabihu yako na Mungu atakubariki, na kazi hii itakapoinuka utakuwa part of this na utakuwa mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa njia ya ajabu. Mungu awabariki sana wote ambao wameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second. Be blessed. Mungu awatende mema. Amen. Thank you very much. Nataka tuinuke tu juu tumwabudu Mungu wetu, kwa sababu huyu Mungu ni wa